La Mbeya mjini kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Bruno Mpangala. Bruno Mpangala alikuwa katibu wa chama cha wafanyakazi OTU kwa nyakati hizo. Alishindwa kupata nafasi ya ubunge kwa sababu ya wananchi wakawa wanasema kwamba alikuwa hana mahala pa kulala. Maana yake kwa ujumla kwamba alikuwa hana nyumba yake, alikuwa analala hotelini. Hivyo wakahoji tutakuwa tunamkuta wapi? Kwa sababu kiongozi huyu hana mahala pa kumkuta kikamilifu, yani hana makazi ya kudumu, hana anwani. Hizo ni siasa za Mbeya. Baada ya hapo ikaja swala lingine ambalo mwaka 2010 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikachukua nafasi katika kuongoza jimbo la Mbeya mjini, ambapo alimwangusha Mheshimiwa Mwalimu Benson Mpesya, Mungu amrehemu. Kwa nini? Baadhi ya wapiga kura wakasema kwamba Mpesya kwa sasa alikuwa chaguo la viongozi, hivyo wao alikuwa hawahusu, alikuwa hana mvuto mapenzi tena kwao. Hivyo katika uchaguzi ambao ulifanyika mwaka 2010 kati ya Benson Mpesya kupitia Chama cha Mapinduzi na Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chadema wakapata kura za kutosha na kumfanya Bwana Sugu kuingia bungeni, ambapo alitawala vipindi viwili. Mwaka 2010 alichaguliwa na 2005 alichaguliwa pia, na mwaka 2020 hakupata kura za kutosha baada ya mwanasiasa, mwanasheria, msomi, mwalimu PhD huyu Dr. Tulia Ackson Mwansasu kushika nafasi ya ubunge katika jimbo la Mbeya mjini, lakini ikichagizwa zaidi na Mheshimiwa late au hayati John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Tanzania wa nyakati hizo, akisema namtaka Tulia, nileteeni Tulia kisha mnidai. Na kweli Watanzania waishio katika jimbo la Mbeya mjini walimpa nafasi Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mbunge na hatimaye akawa na sasa ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni spika wa mabunge duniani. Kiongozi huyu Dr. Tulia ni kiongozi mwenye upendo sana kwa watu, kwa wapiga kura na hata wasiokuwa wapiga kura wake. Katika jambo hilo ameendelea kujinasibisha kwa watu kwamba yeye ni mama, yeye ni dada, yeye anakumbatia watu. Wakati yeye anayafanya hayo, lakini kuna baadhi ya watu nahisi kwa namna moja ama nyingine wanamharibia. Kwa nini? Hivi karibuni zimesikika kauli ya baadhi za viongozi wakisema mwaka 2025 itatolewa fomu moja tu kwa ajili ya ubunge wa Dr. Tulia Ackson, kinyume na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Sauti nyingi zimesikika zikikataa na zikilani matamko hayo. Lakini hivi karibuni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mkoani Mbeya, naye pia amesikika akiwaomba watu wawili, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ndugu Patrick Mwalunenge pamoja na mneki wa mkoa wa Mbeya ndugu Ndele Jailos Mwaselela, kwamba wamlinde sana huyu dada mwaka 2025 apate nafasi hiyo kwa sababu ya umuhimu wake. Hili ni jambo zuri, hakuna anayepinga. Lakini ninachokiona kwa siasa ama nature ya siasa za Mbeya mjini ama za mkoa wa Mbeya, wapiga kura wengi wakiona kiongozi amekuwa mpendwa wa viongozi wenzake, mara nyingi huwa wanafanyaga maamuzi ambayo hayatarajiwi. Na nimetoka kusema hapa kwamba mwaka 2010 Benson Mpesya alishindwa kupata kura za kutosha kwa sababu ya kuonekana kwamba yeye anapendwa zaidi na viongozi kuliko kuwasikiliza wapiga kura walio wengi au watembea kwa miguu. Niombe jambo moja, ikiwapendeza viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mkoa wa Mbeya wajitahidi sana kumfanya Dr. Tulia aendelee kuwa kipenzi cha wanambeya mjini kwa kufanya mambo yale anayoyafanya Dr. Tulia kugusa zaidi mitima ya mioyo ya watu, kumfanya Dr. Tulia aendelee kuwa karibu zaidi na wapiga kura wake na kupunguza kidogo, ikiwapendeza, kutoa matamko haya ya kwamba fomu moja 2025 atapewa Dr. Tulia pekee. Maana yake ni nini? Kwamba yawezekana ni utani ama si utani, lakini ikija kutokea hata fomu zikatolewa fomu kadhaa wakachukua watu wengine, Dr. Tulia nafahamu anaweza kashinda kutokana na hali ya kisiasa ilivyo na mambo anayoyafanya kwa jamii ndani ya chama. Lakini baadhi ya watu, nimepitia siasa, watadhani ameshinda kwa sababu viongozi walitoa matamko kumtaka yeye, hali ambayo masuala ya makundi katika vyama vya siasa huwa hayavunjikagi kama ambavyo yanatangazwa kwamba tumevunja makundi, inaweza ikamletea ugumu kwenye kampeni Dr. Tulia katika jimbo lake. Hivyo shime wana CCM, hasa viongozi, ikiwapendeza punguzeni ya matamko, ikiwapendeza. Lakini kama mnaona kwamba hekima ya maskini haisikilizwi, alhamdulillah,